Je, kuna kitisho chochote kwa udhibiti wa madaraka wa Rais Paul Kagame katika uchaguzi ujao? Waangalizi wengi hawadhani kama kipo na wanatarajia ushindi mkubwa kwake katika uchaguzi mkuu wa Julai 15 ambao ni kama maonesho tu. Karibu wapiga kura milioni 9 wamesajiliwa kumchagua rais mpya na bunge. Rais aliyeko madarakani Kagame atakabiliana na Frank Habineza wa chama cha upinzani cha Democratic Green Party of Rwanda na Philippe Mpayimana, mgombea wa kujitegemea katika uchaguzi wa rais. Kagame alikuwa kamanda wa jeshi la waasi ambalo lilikamata madaraka nchini Rwanda mwaka wa 1994 baada ya kuondoa serikali iliyotuhumiwa kwa kupanga na kufanya mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka wa 1994. Alitangazwa rais mwaka wa 2000 baada ya miaka 6 kama makamu wa rais, ambako alionekana kimsingi kama kiongozi wa nchi. Alipata sifa kwa kufanikisha juhudi za amani na usimamizi wake wa uchumi katika taifa hilo la karibu watu milioni 14. Lakini kuna utata na ukosoaji kuhusu rekodi yake ya haki za binadamu na ukandamizaji wa kisiasa. Kagame anaonekana kuwa kiongozi hodari na mshirika wa kuaminika wa washirika wa magharibi wa Rwanda. Wanyarwanda wengi wanaamini wataona kurejea kwa kiongozi wao mwenye umri wa miaka 66 kwenye sanduku la kura mwaka wa 2024. Baada ya yote, Kagame huwa anashinda kwa kishindo katika uchaguzi wa urais. Mnamo mwaka wa 2017 alipata asilimia 99 ya kura. Viongozi kadhaa wa upinzani walizuiwa kushiriki katika kinyang'anyiro cha sasa cha urais na kumwacha Kagame akiwa na wagombea wawili pekee na ambao hawana ushawishi.